Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.
Gaza, mahakama hiyo ilitangaza Jumanne. ICJ ilithibitisha kwamba Ubelgiji iliwasilisha tamko lake mnamo Disemba 23 ikitumia kifungu cha 63 cha sheria ya mahakama. Kifungu cha 63 kinasema kwamba majimbo ambayo ni wahusika wa mkataba unaotafsiriwa katika kesi za ICJ yana haki ya kuingilia kati. Ubelgiji ilisisitiza kwamba uingiliaji kati wake unazingatia kifungu cha kwanza hadi cha nne cha mkataba wa mauaji ya kimbari, ikizingatia hasa kifungu cha pili, hasa kuhusu tafsiri ya nia maalum inayohitajika kwa nia ya mauaji ya kimbari. Mahakama imeialika Afrika Kusini na Israeli kutoa maoni yaliyoandikwa kuhusu uingiliaji kati wa Ubelgiji sambamba na kifungu cha 83 cha kanuni za mahakama. Afrika Kusini iliwasilisha kesi dhidi ya Israeli mnamo Disemba 29 mwaka 2023 ikishutumu kwa kukiuka majukumu yake chini ya mkataba wa mauaji ya kimbari katika vitendo vyake dhidi ya Wapalestina huko Gaza. Tangu wakati huo, mahakama imetoa mfululizo wa hatua za muda zinazoiamuru Israeli kuchukua hatua za kuzuia vitendo vya mauaji ya kimbari. ICJ yenye makao yake makuu kule The Hague nchini Uholanzi ndio chombo kikuu cha mahakama cha Umoja wa Mataifa na huamua migogoro ya kisheria katika majimbo yote wanachama. Sasa naiona Ubelgiji imejiunga na hii kesi. Nikakumbuka hii kesi ndani yake ambayo walijiunga nyuma ya Afrika Kusini ni kuna Brazil, kuna Colombia, kuna Ireland, kuna Mexico, kuna Spain na kuna Uturuki. Hakuna nchi hata moja ya Kiarabu imejiunga na hii kesi. Hakuna nchi hata moja imejiunga na hii kesi. Niliwahi kuambia wakati ule kwa nini Waarabu hawakufungua kesi hii. Niliwahi kuambia kwa nini nchi za Kiarabu hazikufungua kesi ambayo ilifunguliwa na Afrika Kusini, ambaye ukitazama wa Afrika Kusini hawana nasaba, hawana damu, hawana asili na Wapalestina, lakini ndio waliofungua mahakama kwenye kesi ya ICJ. Wanachama wote wa ICJ, yani wanachama wote hai wa Umoja wa Mataifa wanakuwa ni wanachama wa ICJ. Hii ni tofauti na mahakama ya ICC ambayo ni nchi 125 tu wanachama. Wanachama wa Umoja wa Mataifa wako 193 ambao ni nchi huru kabisa, na kuna yale nchi ambazo hazikuwahi kutambuliwa. Kwa hiyo kuna wanachama karibu 200 ambao wanahusika na Umoja wa Mataifa, lakini ukienda ICC unakutana na 125 tu ndio wanachama. Ukija kwenye ICJ wale wote wanachama kamili wa Umoja wa Mataifa, yani ukishakuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa unakuwa tayari wewe ni mwanachama wa mahakama ya ICJ. Mahakama ya ICJ haitoi hukumu kati ya mtu na mtu. Hii ni mahakama inayotoa hukumu kati ya mataifa kwa mataifa. Yaani sisi tukitaka kushtakiana na jirani yoyote tunakwenda ICJ. Kama sijui mgogoro wa ziwa Tanganyika tutakwenda ICJ. Kama tuna mgogoro sijui wa nini tutakwenda ICJ. Hatuwezi kwenda ICC. Sasa Israeli wakati anajiunga na mkataba huu mwaka 1958, yeye aliweka masharti. Aliweka masharti kabla ya kujiunga na huu mkataba, kwa sababu alifahamu kuwa yeye ndio atakuwa na kesi nyingi sana za ICJ, kwa sababu majirani zake wote amevamia, amevuka, ameingia, amefanya nini, hawa lazima wangeanzisha naye kesi. Sasa Israeli aliweka masharti kuwa kama nchi itakuwa haimtambui, yani haitambui uwepo wa taifa la Israeli, haitokuwa na haki ya kumshtaki ICJ. Warabu wote walikuwa hawamtambui wakati anasaini haya makubaliano ya mwaka 59, kwa sababu nchi ya Kiarabu iliyoanza kuitambua Israel na kufahamu kuwa Israel ni state ilikuwa ni mwaka 79 ambayo ni Misri.
Ikafuatiwa na Jordan mwaka 94. Ikaja mwaka 2020 ndio akaingia Imarati, Morocco, sijui Bahrain na Chadi, Sudani, sijui wapi huko, ile kwenye ile Abraham Accord. Sasa wakati Israeli anasaini alishasema kuwa kama hunitambui huwezi kunishtaki. Kwa hiyo Waarabu wote wanakaa nje. Lakini akawachezea akili kwa mara ya pili kuwa nchi zote ambazo zimesaini mkataba wa kutambuana na Israeli, mkataba wowote, bado pia kawawekea kifungu kuwa hutokuwa na mamlaka ya kunishtaki ICJ. Ukiweza hapo hautokuwa na mamlaka. Unasaini, ukisaini hatuwezi kusimama mimi na wewe mahakamani kwa sababu huwezi kunishtaki. Kwa hiyo Misri hana mamlaka, Jordan hana, Imarati hana. Kwa hiyo yule anayemtambua Israeli Mwarabu hawezi kumshtaki, yule hamtambui hawezi kumshtaki. Wote hawawezi kumshtaki. Ndio maana jukumu likabebwa na Afrika Kusini. Lakini kumekuwa na zile kuwa nchi zinaweza zikakaa nyuma kusapoti kesi hii. Nimekutajia nchi ambazo zimekaa nyuma hapa. Nimekuambia kuna Brazil, kuna Colombia, kuna Ireland, kuna Mexico, kuna Spain na kuna Uturuki. Hamna nchi ya Kiarabu ambayo imekaa. Huwezi kukaa kwa sababu ili uwasilishaji wa kujiunga na hii kesi unawasilisha, halafu ile taarifa anatumiwa Israeli kuwa unaona kama kujiunga kwa Ubelgiji kwenye hii, kuwa Israeli anatumiwa, ataangalia kweli Ubelgiji anayo haki na anaweza kunisimamia kwenye hili, lakini nchi yote ya Kiarabu ikijiunga haiwezi kujiunga kwa sababu Israeli atakuwa okay, tunasapotiwa na nchi. Hakuna, huwezi, hata ukijiunga hauwezi. Hakuna mamlaka ya kisheria ambayo yanaruhusu nchi ya Kiarabu kukaa nyuma ya hii kesi. Yani jinsi walivyo naswa kwenye trap, yani kuwa hakuna mamlaka ya kisheria ya nchi yote ya Kiarabu kukaa nyuma ya hii kesi. Kwa hiyo kuna wakati unauliza hawa Waarabu wako wapi kwenye hii kesi? Mbona wazungu wamefungua na wengine wamesupport, lakini Waarabu hawapo kisheria. Yani sheria haiwaruhusu kuwa kwenye hii kesi kutokana na sheria ambazo zilivyopangwa na Israeli mwenyewe. Aliona mbali kabla kuwa hawa nawabania hapa, watakuja kunizuilia hapa, hatuwezi kufika hapa. Yes, hawa wanachukua. Hizo ndio hatua zimechukuliwa. Lakini hili linaleta kufikirisha. Linaleta kufikirisha bado vitu vingi. Niliwaambia kuwa hili swala la Palestina limekuwa swala la kibinadamu zaidi. Nina rafiki zangu wawili au watatu ambao huwa tunazungumza mara kadhaa. Rafiki yangu mmoja kwa Sweden. Sio, unajua kuna watu wale wanachukulia kuwa hili swala wamechukulia kidini, lakini si swala la kidini kabisa lilivyochukuliwa kokote kule. Si swala la kidini hili. Halipo katika swala la kidini kwenye swala la watu wa Palestina. Halipo. Nenda kasome taarifa hivi sasa. Unajua inaelekea ile sikukuu ya Christmas. Sasa hivi inaelekea sikukuu ya Christmas. Hebu nenda kasome taarifa za Wakristo waliopo Gaza na Wakristo waliopo West Bank wanakumbwa na hali gani mbele ya kitu kinaitwa Israeli hivi sasa. Yaani wanakumbwa na kitu gani katika nchi inayoitwa Israeli hivi sasa? Wako huru, wameachiwa angalau waweze kusherehekea hili swala. Kwa hiyo ndio maana unaona kwenye hii listi niliyokusomea hizi nchi, ukiondoa Uturuki, nchi zote zilizobaki ni nchi ambazo zina idadi ya Waislamu wachache sana. Nchi zote zilizobaki ukiondoa Uturuki, hizi nchi zote zilizobaki kwenye hii kesi ni nchi ambazo zenye idadi ya Waislamu wachache zaidi. Lakini nimesema tuna nchi za Kiarabu ambazo zimebanwa na mkataba. Kuna nchi zenye idadi kubwa ya Waislamu ambazo hazijabanwa na mkataba kuwa zina uwezo wa kuifungulia kesi Israel. Lakini pia ziko wapi kwenye hii kesi? Hazijajiunga. Hazijajiunga kwenye hii kesi kwa sababu hili swala haliko kidini. Hili swala ni la kibinadamu zaidi. Yaani watu nimesema huwa na rafiki zangu huwa ninazungumza nao. Naambia sio Waislamu kama mimi, labda unaweza kusema kwa hili swala, lakini huwa ninajadiliana nao. Yaani huwa tunazungumza mambo mengi, na katika baadhi yao mpaka leo wananipa mpaka leo michango ya Gaza ambayo huwa ninaituma mpaka leo natuma kutoka kwao, si Waislamu, lakini wamelichukulia hili swala kwenye ile hali ile, anasema hili swala ni la kibinadamu, lina athari ya ubinadamu. Kwa nini Colombia ahatarishe maslahi yake? Unagombana na taifa zito kubwa kama Amerika kwa sababu tu unalinda maslahi ya wengine kutoka sehemu nyingine.
Kwa nini nchi kama Hispania iingie kwenye mgogoro mkubwa na Marekani? Kwa sababu inalinda maslahi ya watu wengine. Nimeiona taarifa ya jana ilikuwa imeandikwa na vyombo vya habari kuhusu mgogoro mpya kati ya Hispania na hiyo, si nimekutajia, na Ubelgiji kujiunga na kesi. Maanake ni kesi mpya ambayo inakuja kati ya Ubelgiji na Marekani. Lazima kuzuke, yani lazima Marekani aanzishe hiyo kesi. Sasa nimeona taarifa ya Uhispania. Taarifa ya Uhispania ilikuwa inasema hivi: Tume ya Shirikisho la Baharini ya Marekani FMC ilitangaza mnamo tarehe 22 kwamba inazingatia vikwazo dhidi ya meli zinazohusishwa na Hispania baada ya Madrid kuzuia meli zilizokuwa zimebeba silaha zilizokuwa zikielekea Israeli wakati wa mauaji ya halaiki huko Gaza. Hii taarifa imeandikwa kwenye The Cradle. Mgogoro huo ulianza Novemba 2024 na tangu wakati huo umeongezeka na kuwa mzozo rasmi wa baharini unaohusisha wasimamizi wa bandari na waendeshaji wa kibiashara pande zote mbili za Atlantiki, kulingana na notisi zilizotolewa na ripoti za FMC na vyombo vya habari vya Israeli. Chaneli ya 14 ya Israeli ilisema Washington inasema kwamba uamuzi wa Hispania unaathiri biashara baharini. Hata hivyo, mamlaka za Hispania zinashikilia kwamba hazitaruhusu bandari au anga yake kuwezesha usafirishaji wa silaha zinazohusiana na mauaji ya halaiki ya Israeli dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Suala hili linajikita katika kukataa kwa Uhispania kutoa ufikiaji wa bandari na kibali cha anga kwa meli na ndege zinazosafirisha silaha au mafuta ya kijeshi yaliyokusudiwa kwa Israeli, ikiwa pamoja na meli zilizobeba kile ambacho FMC likieleza kama mzigo unaoelekea Israeli. Uchunguzi wa FMC ulizinduliwa baada ya meli mbili za makontena za Marekani zilizosajiliwa katika mpango wa usalama wa baharini na meli ya mizigo yenye bendera ya Denmark kukataliwa kuingia nchini Hispania, ikifuatiwa na kukataliwa kwa meli tatu zenye bendera ya Marekani kuingia katika vituo vya APM huko Algeciras mnamo Novemba 2024, kulingana na taarifa kutoka vyanzo vingi, kulingana na tume. Mwaka mmoja baadaye, FMC ilisema Hispania ilikuwa imerasimisha sera yenye pande nyingi kupiga marufuku meli na ndege zinazobeba silaha kwa Israeli pamoja na meli za mafuta zilizokusudiwa kutumiwa na jeshi la Israeli, hatua ambayo tume ilisema inaunda mazingira yasiyofaa kwa biashara nje ya Marekani. Katika kujibu, FMC sasa inachunguza hatua za kukabiliana na hali hiyo, ikisema kwamba njia ambazo tume inaweza kutekeleza ili kurekebisha au kukidhi masharti mabaya ya usafirishaji katika biashara ya nje ya Marekani ni pamoja na kupitisha kanuni zinazozuia safari za kwenda au kutoka bandari za Marekani, kutoza ada kwa kila safari, kupunguza kiasi au aina ya mizigo, au kuchukua hatua nyingine yoyote ambayo tume inaona ni muhimu na inafaa kurekebisha au kukidhi sharti lolote lisilofaa kwa usafirishaji wa biashara ya nje ya Marekani. Tume hiyo iliongeza kuwa inaweza pia kumwomba katibu wa idara ya usalama wa nchi kukataa kuingia au kuruhusu meli kuingia, kukusanya ada zinazowekwa na tume au kuizuia meli inayokaribia kuondoka kutoka bandari ya Marekani, huku ikifungua kipindi cha mashauriano ya umma kwa siku 60 ili kutathmini wigo, mantiki na athari za kibiashara za kunyimwa bandari kwa Hispania. Mgogoro huo unajitokeza huku kukiwa na mvutano unaoongezeka wa kidiplomasia, huku Hispania ikisimamisha biashara ya silaha na Israeli, ikishinikiza marufuku ya Ulaya nzima, ikijiunga na hatua ya kisheria ya kimataifa kuhusu mwenendo wa Israeli huko Gaza. Na mnamo Oktoba 8 mwaka 2025 bunge lake lilipiga kura ya kufunga marufuku hiyo kuwa sheria na kuiacha Madrid miongoni mwa vyombo vinavyosikika sana kule Tel Aviv. Wakosoaji barani Ulaya huku wakikabiliwa na shinikizo linaloongezeka kutoka Washington la kugeuza mwelekeo. Hispania yuko kwenye vita na Marekani dhidi ya nani? Dhidi ya Wapalestina. Bas. Yaani Hispania akijifanya kama vile nchi zingine za Ulaya, Italia nini, kama sioni kinachotokea kwa sababu sio jukumu langu, basi mambo mengi yanarudi. Sasa niliwaambia mwaka jana hii taarifa, mnaikumbuka, ndio iliyozua mgogoro.
Kuna meli mbili za Marekani, meli mbili zilikuwa zinatoka Marekani zilikuwa na bendera ya Denmark, zikakataliwa kutia nanga kwenye pwani ya Hispania. Zilikataliwa kabisa. Hispania wakasema hatutoruhusu meli yoyote ya Marekani iliyobeba silaha kutia nanga kwenye fukwe zetu, halafu zinakwenda kupeleka silaha ziende zikaue watu. Hispania wakakataa. Pedro Sanchez, waziri mkuu, amekuwa na msimamo anaotaka yeye, na Hispania always imeonyesha msimamo huo, haijatetereka, haijayumba licha ya wenzake Ulaya kwenda juu kwenda chini. Hispania wamesimama kwenye njia waliosimama. Meli zile zilivyokataliwa kutia nanga Hispania, zilivuka pale katikati ya Hispania na Morocco kwenye kisiwa kile kinaitwa Jabal Tariq. Kile kisiwa kinaitwa Jabal Tariq, jamani, wenyewe wanaita Gibraltar. Gibraltar ni Jabal Tariq. Kwa hiyo pale kuna bwana alikuwa anaitwa Tariq, alikuwa akiishi kwenye kile kisiwa, ndio maana kikaitwa Jabal Tariq, yani jabali, jabali, jabali tu, Kiswahili jabal, jabal. Tariq ni jina la mtu. Kwa hiyo pale ilikuwa ni kama vile huku sasa kwa Mpemba, kwa Mzigua, kwa Mwalimu, kwa nani, kwa Warioba, ndio pale kwa Tariq, yani Jabal Tariq, yani mlima wa Tariq. Yani ilikuwa pale jamaa anaitwa Tariq ndo alikuwa akiishi ile eneo ambalo wazungu wakaja wakageuza, sio Jabal Tariq, wakaliita Gibraltar. Gibraltar, kile kinchi kidogo kiko katikati ya Hispania na Morocco. Nadhani huwa mnakiona. Ukiwa pale Gibraltar utaiona Hispania, ukiwa Gibraltar utaiona Maghrib, Morocco, unaiona upande wa pili. Kwa hiyo zile meli zika cross zikaenda kupewa kutia nanga wapi? Morocco. Zikaketi kwa siku mbili pale, baadaye zikaachiwa zikatiririka Mediterranean hizo, zikaenda Ashdod kutia nanga, zikashusha silaha kwenda kuwaangamiza Wapalestina. Hili swala halihusiani na dini, hili swala linahusiana na ubinadamu. Wahispania wazungu wanawakatalia wazungu wenzao wa Marekani kwa ajili ya kwenda kuua Warabu waliopo pale Gaza. Warabu wa Morocco wanawapokea silaha za wazungu ambazo zinakwenda kuua Warabu wenzao pale Gaza. Tena Warabu wazungu, yani nakwambia hao Warabu ni Warabu Waislamu, wanakwenda kuwaua Warabu Waislamu wenzao. Maanake ukigeuza upande wa pili utasema hivyo. Lakini wazungu wa Kristo wamekataa kuwasapoti wazungu wa Kristo wenzao ambao wanataka kwenda kuua Warabu, sio umeelewa? Lakini Warabu Waislamu wakawapokea wazungu wa Kristo na silaha zao kwa ajili ya kushirikiana nao kwenda kuwaua Warabu wa Islamu wenzao. Hili swala halihusiani na dini. Hili swala limebeba asili ya binadamu na ubinadamu wake. Marekani anakutana na vikwazo ambavyo vimewekwa na haikuishia hapo, Hispania ikakaza mguu. Sasa wamesema kuwa hii sasa ni sheria, hatutoruhusu. Kwa hiyo Marekani katika kujibu anasema sasa na sisi tunaweka vikwazo. Meli zinazoingia za Hispania hapa tutazizuia au tutazitoza kodi kubwa kwa sababu wao wameendelea kutuzuia. Yani Marekani anafikiria kuweka vikwazo kwa Hispania kwa sababu Hispania imekataa meli zake zisiweze kutia nanga hapo. Tulizungumza kuhusu Hispania ambayo inapoteza maslahi yake kwa ajili ya Palestina. Upande wa pili kuna Mwarabu anaitwa Imarati, anakwenda kwa Afrika Kusini, Mzulu Mwafrika ambaye alikuwa amefungua kesi kumtetea ndugu yake yule Mwarabu Mpalestina kwenye mahakama ya ICJ, akitumia kodi zake na fedha zake za walipa kodi wa Afrika Kusini kuendesha kesi kwa ajili ya kumtafutia haki Mwarabu wa Palestina ambaye yeye hana nasaba naye wala hana ukoo naye. Mwarabu wa Mashariki ya Kati anaitwa Imarati ambaye ana nasaba na ukoo na anayedhulumiwa, anakwenda kule kusini mwa Afrika, anamfata Mzulu, anamwambia kuwa kwa nini unamtetea huyu? Kwa nini unamtetea? Achana na hili swala la kumtetea. Mimi ukifuta hii kesi nitakuja kufanya uwekezaji ambao haujawahi kutokea hapa. Tutakufungulia business za kila aina, lakini achana na hiyo kesi ya huyu Mwarabu. Ikanikumbusha hadithi moja. Hadithi moja wakati wa Prophet Muhammad, peace be upon him, wakati yuko kwenye mji wake ule wa Maka. Unajua watu wanapenda kusema neno ukafiri, kafiri, kafiri, kafiri wanasema, lakini ukafiri haukuja leo. Ukafiri ulikuwepo toka wakati wa Prophet, na walioitwa makafiri wakati huo Ni hao hao Waarabu ambao walikuwepo Waislamu na walikuwepo na makafiri. Kwa hiyo ukafiri ulianzia hapo hapo kwa hao hao Waarabu, ndio waliitwa makafiri, ambao hawakuwa upande wa Prophet, kwa sababu hata wakati wa mtume watu wametajwa kwa sehemu tatu. Kulikuwa kuna manaswara ambao wanajulikana kuwa ni naswara wa Kristo, hawakuingia kuwa wakafiri, walitajwa ni makafiri. Halafu kulikuwa kuna manaswara ambao ni Wakristo, lakini kulikuwa kuna Wayahudi ambao ni Wayahudi. Halafu kulikuwa kuna Waislamu ni Waislamu, halafu kulikuwa kuna makafiri ni makafiri. Maanake unaona kuwa hizi ni sehemu nne tofauti. Sasa tafsiri ya leo eti mtu akiwa sio Muislamu anatafsirika kuwa yeye ni kafiri. Kuna Muislamu ni kafiri. Tofauti ya hapo, yani Muislamu nakuwa ni kafiri. Kutoka vitendo vyako ndio vinatafsiri we upo. Lakini hata wakati wa Prophet ilikuwa hivyo. Sasa kuna hadithi moja ambayo nataka nimezungumzia kutoka hapa, inamhusu Prophet Muhammad, peace be upon him. Wakati yuko kwenye mji wake wa Maka, wakati anawaambia wenzake, wafuasi wenzake kuwa mimi ni mtume wa Mungu, nisikilizeni na mfuate ninachowafundisha. Baadhi walimfuata, lakini kundi kubwa la Waarabu ambao walikuwa ni makafiri wakaanza kuwapiga vita kweli kweli, na walikuwa na nguvu ya kifedha, wana nguvu ya kiuchumi, wana nguvu ya kila kitu. Kwa hiyo wakawa wanaumiza sana, kwa sababu hawa hawakuwa na kitu, walikuwa ni watu dhalili sana waliokuwa wakimfuata huyo prophet. Kwa hiyo hata yeye alivyojitahidi kuwalinda, sasa siwezi kuwalinda kila sehemu, maanake wanauawa mitaani, wanapigwa, wanaadhibiwa, wanafanya nini. Mwisho yule prophet akawaambia, sikilizeni, safirini muende nchi ya mbali kabisa inaitwa Habash. Nendeni kule, kuna mfalme. Yule mfalme si Muislamu kama nyinyi, lakini ni mtu mwenye kutenda haki. Alikuwa ni Mkristo, Najash. Anaitwa Najash yule mfalme. Akawaambia nyinyi nendeni, akawapa ujumbe, akawaambia nendeni kwenye hiyo nchi. Mkikaa kwenye hiyo nchi mtamwabudu Mungu wenu kwa uhuru bila kuingiliwa na chochote. Kwa hiyo wale wafuasi wa Prophet wakasafiri kwenda Habash, Ethiopia. Kufika Ethiopia kweli wakakuta utawala ule ulikuwa ni utawala wa An-Najashi. Ndio alikuwa mtawala pale, mtawala mmoja ambaye alikuwa ni Mkristo, lakini alikuwa ni mtenda haki. Sasa walivyofika pale wakawa wanaendelea na mambo yao, wakawa wanaabudu Mungu wao. Wale makafiri, wale Waarabu wenzao kule wakapata taarifa, wakasema wako Habashi wale, wakasema twendeni tukawafitini kule waondolewe, haiwezekani waende kule. Wakanyanyuka kwenda kule. Inanikumbusha safari ya Imarati kwenda Afrika Kusini, yani kwenda kuwachongea wale kule. Yani wakaenda mpaka Habash. Walivyofika Habash wakaenda na zawadi nyingi, kwa sababu walikuwa na fedha. Wakafika kwa mfalme wakamwambia, hapa kwenye nchi yako umevamiwa, kuna watu wamekuja na imani yao ya hovyo sana, hawa watu wanamkataa Masihi, wana nini. Akawachongea kweli kweli. Mfalme akastuka akasema, hebu waleteni hapa. Wakaletwa kwenye mahakama ile pale, wakaanza kusikilizwa hoja. Wale waliotoka kule, waliotoka wale Waarabu wale makafiri walitoka kule, wanataka kuzuia hata wasijitetee, yani wakiuliza, wa hukumu wewe nyonga, au usitake kuwasikiliza, au wajanja sana kwenye kuongea. Akasema hapa, akasema yule Najashi akasema no, sisi nchi yetu ni nchi ya haki na kusikiliza watu, tutawasikiliza hoja zao, tuone hoja zao zina mashiko yoyote. Kwa hiyo walipewa nafasi ya kujitetea. Hata yule akasema hawa wanamtukana Masihi Isa bin Maryam. Akawauliza Najashi kuwa nyinyi mnamtambuaje Masihi? Akawa akimsomea aya kwenye Qurani kuwa Masihi mtoto wa Maryam, na vyovyote ilivyokuwa, yani akaisoma ile aya vizuri, mtiririko wa ile aya. Najashi, yule Najashi akawaambia, akasema kuwa mnayoyazungumza maneno yenu, yani kilichoteremshwa kwenu, kitabu chenu na kitabu chetu. Akawa anasema kuwa yani jinsi kilivyo karibu karibu ni kama upinde, unajua upinde ulivyo. Yani anasema haya maneno yametoka kwenye sehemu moja, yani maneno anayoyajua yeye kwenye dini yake na maneno ambayo wanayasema wale wafuasi wa Prophet Muhammad, peace be upon him. Anasema ni kama umbali wake ni kama upinde tu ulivyopinda, yani ni maneno ambayo yapo karibu karibu sana. Alivyozisikiliza hoja zao akaona sio zile ambazo aliletewa na hawa, akawaambia hivi, kaeni kwenye mji huu kwa amani, mwabuduni Mungu wenu kwa amani, kaeni kwa uhuru. Na akawarudishia zawadi zao wale makafiri, akawaambia ondokeni hapa na wala siwezi kuwaadhibu lolote hawa, waacheni waende. Huyo ni mfalme ambaye anaitwa Najashi, ambaye alikuwa ni mtu mwadilifu. Mmoja wa watoto wangu anaitwa Najashi. Kwa Kwa hiyo nilimpa kwa sababu ya yule mtu ni mwadilifu, alikuwa ni mwadilifu lakini hakuwa Muislamu. Sasa kwa nini Mtume aliwatuma hawa nendeni kule, alikuwa yeye Muislamu na anajua wale Waislamu, akawatuma nendeni kule kwenye nchi ambayo sio ya Waislamu, mtatendewa haki. Tunazungumza kuhusu haki ya watu wa Gaza, haki sio imani. Maanake ingekuwa imani, Mtume mara hilo angeangalia wapi kuna imani yake angewatuma, lakini no, aliwatuma sehemu ambayo kuna haki wataipata, na wakaipata haki, wakathibitishwa kuwa hii ni haki ipo, wakaipata haki. Waliishi mpaka wakakaa kule maswahaba wengi, baadaye wakaanza kurejea, na ndio wanatajwa kuwa walipeleka dini upande wa pili huko. Kwa hiyo swala la Hispania, swala